Ninawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Mchungaji Kilango Samuel Makala kutoka katika nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Nipende kukualika ndugu mtazamaji na msikilizaji katika mfululizo wa siku zetu hizi, siku 40 za maombi. Leo tutakuwa na somo linalohusu haki. Je, haki ni nini? Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunasema asante maana umetupatia nafasi hii ya kusikia sauti yako ikisema nasi kupitia neno lako. Tufundishe neno lako tuweze kukutambua na kukufahamu wewe na kile unachotaka tujue, katika jina la Yesu, amina. Haki ni nini? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Njaa na kiu ya nini? Ya haki. Wote tunajua ya kwamba mwanadamu akikaa kwa muda mrefu pasipo kupata chakula anahisi njaa. Lakini pia wakati huo huo mwanadamu hawezi kupitisha siku nzima pasipo kunywa maji. Maana yake anakuwa na nini? Anakuwa na kiu. Lakini sasa leo hapa tunaelekezwa kwa kitu kingine tofauti na kile ambacho tumezoea. Maandiko yanatuambia heri wenye njaa na kiu ya haki. Sio kiu ya maji na wala sio njaa ya kupata chakula cha kimwili ambacho tumekizoea, lakini kwa ajili ya haki. Haki, anasema hao watafanya nini? Watashibishwa. Swali la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba je, haki ni nini? Lakini kabla hatujasema haki ni nini, wengi tunafahamu ya kwamba watu wengi wamekuwa wakipambana, wakipigana, wakigombana kwa ajili ya kutafuta haki zao. Na utakuta wengine wanaandamana, wanaimba tunataka haki zetu, tunataka haki zetu. Na hivyo swala au jambo hili linaloitwa haki limefanya mtafaruku mkubwa katika ulimwengu huu wa leo, kwa sababu watu wanatafuta haki. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba haki ni utakatifu, ni kufanana na Mungu. Kwa hivyo kwa maneno mengine anaposema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana yake ni kwamba heri wenye njaa na kiu ya utakatifu, heri wenye haki, wenye njaa na kiu ya kufanana na Mungu, heri wenye njaa na kiu ya kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu, heri wenye njaa na kiu ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa maneno mafupi ni kwamba heri watu wanaotamani au wanaotafuta kwa bidii na kwa juhudi zote kuupata utakatifu ambao Mungu ameahidi kuwapatia. Kuna maelezo hapa yanasema haki ni utakatifu, ni kufanana na Mungu. Alafu anatuambia katika Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16 ya kwamba Mungu ni upendo. Kwa hivyo wale wote wanaokuwa na njaa na kiu ya haki wanatafuta siku zote kubidishwa na upendo ambaye Mungu mwenyewe ndiye upendo. Kwa hivyo wanamtafuta Mungu ambaye yeye ni upendo ili awapatie huo upendo, na upendo huo uwabidishe wao kuishi sawasawa na mapenzi yake. Anasema ni utii wa sheria ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 9 anasema tena, ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu. Kwa hivyo Bwana Mungu anatoa uhakika wa maisha, uhakika wa mtu kuishi maisha ambayo yanaongozwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini? Pale tu anapojitoa kwa ajili ya kuzishika sheria za nani? Za Mungu. Maana ukisoma pia katika Zaburi 119 mstari wa 172 anasema, kwa maana maagizo yako yote ni haki. Kwa hivyo watu ambao wanakuwa na shauku na kiu ya kuipata haki ya Mungu, wanatafuta kuyajua maagizo ya Mungu siku kwa siku.
Ili nini? Ili kwamba waweze kuishi kwa kumpendeza Mungu, ili kwamba wazitii sheria za Mungu, ili kwamba Mungu atawale katika maisha yao, ili kwamba Mungu awapatie uzima, uzima ambao ni haki ya Mungu peke yake. Haki ni upendo, na upendano ni nuru na uzima unaotoka kwa Mungu. Haki ya Mungu inatoka au inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5 mstari wa 21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo unagundua ya kwamba hii haki ya Mungu inapatikana katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na hivyo kila mwanadamu ambaye anataka kuishi au kuipata haki hii inayotoka kwa Mungu lazima amkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili hatimaye na sisi tuhesabiwe kuwa wenye haki. Ukisoma Biblia ina visa vingi ambavyo vinazungumza habari za watu wenye haki. Ukisoma katika Mwanzo 6 mstari wa 9 utakuta ya kwamba Mungu anamthibitisha au anakiri ya kwamba Nuhu ni mtu mwenye haki. Kwa hiyo Nuhu anafahamika kuwa mtu mwenye haki. Lakini pia ukisoma katika Mwanzo hiyo hiyo, Mwanzo 25 mstari wa 31 utakutana na Esau akiuza haki ya uzaliwa wake wa kwanza. Mwanzo hiyo hiyo inaeleza pia kisa cha Ibrahim alipotembelewa na wageni waliokuwa wakielekea Sodoma. Na Mungu akamwambia anaenda kuangamiza watu wa Sodoma. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa yao walioyatenda. Lakini Ibrahimu akamuuliza Mungu, je, ukikuta watu wenye haki, je, utawaangamiza wenye haki pamoja na wasio haki? Hii inatuambia nini? Hii inatuambia ya kwamba watu ambao wamehesabiwa kuwa wenye haki, watu ambao wamefanywa kuwa wenye haki na Mungu au na Yesu Kristo, wanapata fursa ya kutokupata maangamizi ambayo wenye dhambi wanapewa. Kwa hiyo hii ni shauku au ni njaa au ni kiu ambayo kila mtu anayetamani kuurithi uzima wa milele, kila mtu anayetamani kuupata uzima anapaswa kuitafuta. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa mwenye haki hawezi kuangamizwa, kwa sababu Biblia inasema habari nyingi sana za wenye haki, na wakati mwingine anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Wakati mwingine mambo yanaweza kuwa magumu, maisha hayaonekani kuwa yanaenda vizuri, lakini kwa ajili ya haki ambayo Bwana ametupatia tunaweza kuishi kwa imani, tunaweza kuona njia hata mahali ambapo hapaonekani kuwa na njia. Kwa nini? Kwa sababu ya ile imani ambayo inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, ninakualika ya kwamba umpokee huyu Bwana wetu Yesu Kristo, umruhusu atawale maisha yako, ili hatimaye kwa ajili ya haki yake akuvike wewe vazi la haki yake, ili hatimaye unapokuwa na haki hii uweze kuwa na amani na tumaini la kuonana naye atakapokuja mara ya pili. Tunajua ya kwamba wale wote wanaoikubali kweli ya Kristo, wale wote wanaosimama na Kristo, maandiko yanatuambia ya kwamba Yesu alichukiwa. Yesu hakupendwa na ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu alisimama kwenye kweli. Na hivyo wale wote ambao wanasimama kwenye kweli ya Kristo watapata mateso siku zinazokuja hivi karibuni, lakini tumaini lipo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atawapatia uwezo wa kuhimili na kustahimili katika changamoto yote hiyo. Kwa hivyo tunapokea haki kwa kumpokea Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Petro wa kwanza 3:18 anasema kwa maana haki ya Kristo, naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa nani? Kwa Mungu. Kwa nini atulete kwa Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Katika Warumi 8 mstari wa 3 anasema, ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Anasema Mungu mwenye kuwahesabia haki. Kwa hivyo Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Changamoto ya moyo. Je, una njaa na kiu ya haki ya Kristo?
Swali la msingi sana. Maisha yake ya upendo kamili usio na ubinafsi na kifo chake mbadala hukupatia zawadi ya kuweza kupata neema na kuhesabiwa haki. Haki yake inayohesabiwa ambayo ni ahadi kwamba unafunikwa na uzima wake mkamilifu kwa njia ya imani katika ahadi hiyo. Lakini pia haki yake iliyotolewa ambayo ni ahadi kwamba atakubadilisha kutoka kuwa mtu wa ubinafsi hadi kuwa kiumbe kinachoakisi upendo usio na ubinafsi wa Yesu kupitia imani hai katika ahadi hiyo hiyo. Hii ni zawadi yenye thamani sana kwa wale wote wanaomkubali na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika kipindi cha maombi. Tuna maombi ambayo tutakuwa tukiombea wa viongozi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni na wa sehemu mahalia, lakini pia tutaendelea kuombea swala la uchaguzi ambalo litafanyika huko baadaye mwezi wa 6. Kwa hivyo niwakaribishe katika maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa